Sema amen. Nataka usimame kwa miguu zako tunapotoa sadaka, tunapotoa sadaka, tutoe sadaka alafu tukaribishe mhubiri. Kama uko nayo kwa simu, namba ya simu iko hapo. Piga makofi na kwa Yesu.
Nataka furaha moyoni mwangu.
Haleluya. Salamia mtu mpatie high five, mwambie na mambo bado inaendanga hivyo hivyo. Wewe salamia mtu high five bwana, mwambie bwana mambo inaendanga namna hiyo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Piga makofi mazuri tunapokaribisha mnenaji wa siku ya leo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Bwana asifiwe. Ni wakati mzuri, wakati wa kujifunza kidogo. Taenda tu kwa neno kidogo, tuhimizane. Najua tumekuwa katika safari ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Safari ilianza kwa kusema ikaonekana kuwa nyepesi, lakini ilipokuwa inaelekea ikawa nzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama sisi wanadamu tukanung'unika, tukanung'unika hata tukawa karibu kukata tamaa, lakini Mungu huyu huwa ni Mungu wa uwezo. Kila wakati tunapomuita, hakika anashuka na kubadilisha majira.
Amen.
Na akatengeneza pale njia ya kupata upenyo kwa watu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa upande wangu nimemuona akiwa Mungu. Kama mwanadamu nimenung'unika na nikafika wakati nikaona ya kwamba sitaweza kama mwanadamu. Lakini Mungu huyu ambaye ananiwazia mema akanitengenezea njia katika manung'uniko yangu. Maana neno lake linasema ya kwamba tumuite kila wakati naye atapatikana. Hakika tulimuita naye akapatikana. Hapo hapo ambapo tuliona kwamba haitawezekana, imewezekana. Na tumefika katikati ya safari.
Amen.
Kwa hayo manung'uniko yetu tumefika katikati ya safari. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba katika kitabu cha Hesabu, Hesabu chapter 21. Nitaenda kwa haraka sana. Ukisoma kuanzia mstari wa 4 inasema, Waisraeli walifunga safari kutoka mlima Hori, wakapita njia iliyoelekea bahari ya Shamu ili waizunguke nchi ya Edomu. Lakini njiani watu walikufa moyo, basi wakaanza kunung'unika, kunung'unikia Mungu na Mose, wakisema, kwa nini mmetutoa Misri tuje tukafie humu jangwani? Humu hamna chakula wala maji, nasi tumechoshwa na chakula hiki duni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo wana wa Israeli walikuwa wanajaribu kuwaokoa katika ile nchi ya utumwa, lakini jinsi mwanadamu huwa hatosheki, licha ya kuwa walikuwa wanasaidiwa ili wakatoke katika ile njia ya utumwa, waliweza kunung'unika. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wangu, ninakushukuru. Ni wakati mwema Jehova wa kusikia neno kutoka kwako Mungu wa Israeli. Mimi ni chombo tu mikononi mwako Adonai. Yatokayo kinywani mwangu Jehova, wacha ukayafanye yawe yako. Ondoa yaliyo yangu, yaliyo mawazoni mwangu Jehova, na ukatie yaliyo yako kinywani mwangu. Linalotoka mahali hapa likanibadilisha nami ninapobadilisha wengine. Naye Baba yangu nitakushukuru na kukutukuza nikisema ni asante. Asante Mungu wangu, maana wewe ni mweza. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waisraeli wakaanza kunung'unika, wakanung'unikia Mungu na wakanung'unikia hata Mose, wakisema ya kwamba ni kwa nini wakatolewa katika ile nchi ambayo walikuwa wanaishi maisha mazuri, hakukuwemo hata mahali pa kuwazika wao. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wakaweza kutolewa katika ile nchi ili wakafia jangwani. Walinung'unika, hawakuona ya kwamba kuna msaada unatoka mahali. Walianza kunung'unika jinsi tulivyo nasi tulivyoanza kunung'unika. Wakati tuliona tumetingizwa tukiwa safarini, tulianza kunung'unika. Hakuna mtu ambaye hakunung'unika. Bwana asifiwe. Hata mimi nikanung'unika mpaka nikakata kauli yangu, nikasema ya kwamba iwapo itafanyika jinsi shetani alivyokuwa anataka iwe, hakika mimi nitamwacha Mungu. Si nilinung'unika?
Hata mimi nafaa niombewe toba mara tena. Nikalinganisha Mungu na vitu ambavyo viko duniani. Nikalinganisha Mungu, nikaona ya kwamba Mungu labda hakuwa anaelewa safari hii inatuelekeza wapi. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba yeye si mwanadamu akaseme uongo. Bwana asifiwe. Nikawa nimenung'unika kama mwanadamu, lakini sikujua Mungu anatengeneza njia jangwani. Bwana asifiwe. Ukisoma verse 6 inasema, hapo Mwenyezi Mungu akapeleka nyoka wenye sumu miongoni mwa watu, wakawauma hata Waisraeli wengi wakafa. Bwana asifiwe. Mungu akakasirika kwa sababu ya kunung'unika kwetu, kwa sababu tunajiona ya kwamba tunaweza mfundisha Mungu kazi ama tunaweza msaidia Mwenyezi Mungu kwa kuwaza. Mungu akaweza kuwatuma nyoka wenye sumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaponung'unika, tujichunguze sana na tuangalie kunung'unika kwetu kumetufikisha wapi. Bwana asifiwe. Huenda kunung'unika kwetu kukamkwaza Mungu. Bwana asifiwe. Ukisoma verse 7 inasema, basi watu wakamwendea Mose wakamwambia, tumetenda dhambi kwa kunung'unikia Mwenyezi Mungu na wewe pia. Muombe Mwenyezi Mungu atuondolee nyoka hawa. Kwa hiyo Mose akawaombea watu. Ndipo naye Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, tengeneza nyoka wa shaba umtundike juu ya mlingoti. Mtu yeyote atakaye umwa na nyoka akimtazama nyoka huyo wa shaba atapona. Basi Mose akawatengenezea nyoka wa shaba akamtundika juu ya mlingoti. Kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tumenung'unika pasipo kujua. Lakini tukiwa pale safarini tumegundua ya kwamba tumemtenda Mungu dhambi. Tumegundua ya kwamba tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama watu ambao tumeitanishwa na Kristo, tumerudi nyuma kwa sababu tumegundua matendo yetu. Bwana asifiwe. Tukiwa pale safarini wakati huu, tumefika katika njia katikati, lakini sasa tumemgeukia yule Mwenyezi Mungu. Tumeona ya kwamba tumemtenda Mungu dhambi ndiyo, lakini kunaye Mose mahali pale ambaye ametengwa ni kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Kama sisi watu ambao tumetenda dhambi kwa kunung'unika, imefika wakati tunamgeukia huyu Mose, wakati tumefika wakati tumgeukie huyu Mose ili akaweze kutuombea msamaha mara tena. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumegundua ya kwamba hatuwezi, lakini tunapompindukia huyu Mose ambaye alitumwa ni kwa ajili ya kutukomboa sisi, hakika kunayo nafasi tena ambayo Mungu anaweza kutuandalia. Bwana asifiwe. Wakati wana wa Israeli walipompindukia Mose, wakaanza kumweleza ya kwamba sisi tumetenda dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, lakini wewe mgeukie Mungu ili ukaweze kutuombea msamaha. Sisi leo hii tumemgeukia Mose ili akaweze kutuombea msamaha kwa kunung'unika kwetu. Tumeishi maisha duni, ndiyo, tumeenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ikafika wakati tukakosa kuona ule wema wa Mungu katika maisha yetu, ndiposa kunung'unika kukatujaa katika vinywa vyetu, lakini tumetambua makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukamgeukia Mose ili akaweze kutuombea msamaha, na neno la Mungu linatuambia ya kwamba wakati Mose alipomgeukia Mwenyezi Mungu ili akaweze kuwaombea wana wa Israeli msamaha, Mwenyezi Mungu akatoa kauli moja, akasema ya kwamba Mose akaweze kutengeneza nyoka wa shaba. Bwana asifiwe. Na akaweze kumtundika yule nyoka wa shaba kwenye mti. Bwana asifiwe. Ili yeyote atakayeumwa na nyoka mwenye sumu anapomgeukia yule nyoka wa shaba na akamtazame ili akaweze kupona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kupona kwetu kuko Mahali hapa siku ya leo, maana Mose amegundua ya kwamba watu wanaowaongoza wametenda dhambi, watu wanaowaongoza wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na amechukua nafasi tena mara nyingine, amemgeukia Mwenyezi Mungu na ameomba kauli moja mbele ya Mwenyezi Mungu, akasema, ni wanangu, ndio ninajua ya kwamba wamekutenda dhambi Mungu wangu, lakini kunayo nafasi tena wanaweza pata machoni pako. Hakika huyo Mose ametuelekeza mahali hapa siku ya leo, na Mwenyezi Mungu amekata kauli moja ili tukaweze kumgeukia huyu nyoka wa shaba kama kanisa, tukaweze kupeleka pale mahangaiko ya mioyo yetu, tukaweze kusalimisha pale manung'uniko yetu, na hakika tutaweza kupona. Bwana asifiwe. Tumekuwa katika mafundisho, tumeelezewa ya kwamba tumefungwa katika mambo ambayo labda sisi wengine hawatukujua. Tumefungwa katika mambo ya ukoo, tumejipata katika laana ambazo hatukujua wakati hayo mambo yalipotendeka. Tumeingia katika ndoa, tumepata changamoto, tumepata kwa ndoa ndiyo tumeolewa. Wengine wetu tumekuwa washerati tu tukiwa katika hizo ndoa, tumeenda katika hizo njia pasipo kujua ni kitu gani kinatusukuma kufanya yale mambo ambayo mioyo yetu ama dhamira yetu haikubaliani nayo, lakini kumbe ni kunung'unika kwetu kumetufikisha mahali pale. Bwana asifiwe. Mababu zetu walitenda dhambi, ndio hatukuwepo wakati huo, lakini neno la Mungu linazungumza kuhusu kitu inaitwa laana. Huenda ikawa laana hiyo imeshuka juu yetu sasa. Ni kama tu wana wa Israeli walikuwa wamepelekwa katika ile nchi ya utumwa, hawakuenda wenyewe kwa miguu yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa katika ile nchi ya utumwa, Mungu akaona inafaa wale watu wakaweza kupata ukombozi, lakini wao pasipo kujua, wakati Mungu amewatumia msaidizi atakayewakomboa katika ile nchi, waliweza kumgeukia na kuanza kunung'unika, jinsi sisi tumeanza kunung'unika hata kwa hizo ndoa, pasipo kujua ya kwamba ni madhabahu gani inayotufunga ama inayoturudisha nyuma na kujipata katika vikwazo za anasa na tuko katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati umefika tumgeukie huyu Yesu Kristo ambaye ameleta ujumbe huu wakati wa leo, ili tukaweze kumgeukia. Even though tumekosa, ndiyo tumekubali, lakini je, kunayo nafasi nyingine? Kama Waisraeli walipata nafasi nyingine, wakatengenezewa nyoka wa shaba, akainuliwa katika mti. Yeyote aliyemtazama nyoka yule kama ameumwa na nyoka mwenye sumu, neno linatuambia ya kwamba aliweza kupona. Sisi leo hii tunataka tugeukie huo msalaba ili tukaweze kuangalia huyo nyoka wa shaba, maisha yetu yakaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani tukaendelea katika uokovu wa kuvurutika nyuma kila wakati. Ndiyo tunajaribu kuweka spidi katika maisha yetu, lakini time to time tunajipata ya kwamba tumevurutwa nyuma na masaibu ambayo tunajipata tumefanya sisi wenyewe. Lakini neno la Mungu limetuambia ya kwamba tunayo nafasi nyingine, ndugu zangu. Kwa hivyo tusife moyo. Kama jinsi nyoka wa shaba alivyoinuliwa pale juu ya mlingoti, wacha sote tukainuke kama kanisa, tumgeukie huyu Kristu ili akaweze kusalimisha maisha yetu. Tuwe na tumaini ya kwamba tunayo nafasi nyingine katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Maana neno lake ukisoma katika kitabu cha Hesabu mstari ni wa 19 chapter 23 inasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si binadamu abadili nia yake. Je, ataahidi kitu na asikifanye? Au aseme kitu asikitimize? Bwana asifiwe. Hakika Mungu si mwanadamu kama sisi tulivyo. Mungu akisema ya kwamba amemzungumzia mtumishi wake ili tukaweze kukaa miguuni mwake, ndiposa maisha yetu yakaweze kubadilika, ndiposa tukaweze kuwa na nafasi nyingine katika maisha yetu ya Kristo. Hakika Mungu anayo sababu ya kutenga hii nafasi. Mungu ana sababu kubwa ya kutenga hii nafasi, kwa sababu neno lake limetuambia kwamba yeye si mwanadamu ili akaweze kubadili kauli yake. Na kama sisi wanadamu tunajua kuwapa watoto wetu vile vitu vizuri, je, Mungu si zaidi ya wanadamu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuamuke katika miguu zetu. Unajua ni wapi ambapo umeenda kinyume ukajipata ya kwamba unamnung'unikia huyu Kristo, lakini wakati umefika, wakati huu ukaweze kumgeukia huyu nyoka wa shaba ambaye Mungu ametuwekea, ametutundukia mahali hapa siku ya leo, ili akaweze kubadilisha kauli yake kuhusu maisha yako ya ndoa, kuhusu maisha yako ya uokovu na kuhusu maisha yako ya mapato. Tumevurutika ndiyo, lakini imefika wakati tunataka kukanusha yale yote ambayo yamenenwa kinyume na maisha yetu, kwa sababu Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka, vichwa vya nyoka na nge. Katika neno lake limetuambia hivyo. Kwa hivyo kama ametupa mamlaka, hakuna jambo lolote linaloshindikana mbele zake. Tumgeukie huyu Kristo saa hii. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Mungu ya kwamba uko hapa. Ndio umekuwa mtu wa kunung'unika kila wakati. Wakati unapopata tatizo kidogo unaanza kunung'unika, lakini imefika wakati umegundua ya kwamba umemkosea huyu Mungu na umegeuka, unatubu ukiomba msamaha. Bwana asifiwe, ili ukaweze kupata nafasi nyingine. Naye huyu Mungu, maandiko yanatuambia Mungu ni Mungu mwenye huruma kila wakati, na mawazo yake si kama mawazo ya mwanadamu. Hakika anaenda kutenda jambo siku ya leo, ili itakapofika hata tamati ya mfungo huu, hakika kila mmoja atakuwa na suluhisho la maisha yake. Wewe nenda tu mbele za Bwana ukaweze kuambia Mungu jambo, ukaweze kuambia Mungu jambo.
Inua mikono zako mbele za Bwana. Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Bwana, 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 ni wewe tu. Bwana, Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu Adonai. Bwana, ni wewe. Bwana, Bwana, ni wewe tu Bwana. Ambia tu Bwana jambo. Mwambie Bwana unaweza. Mwambie Bwana unastahili. Imeinuliwa nyoka ya shaba, uitazamie uweze kupona, uweze kukombolewa, uweze kuokolewa. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tunanyenyekea, angalia Baba. Sisi wana wako tunabubujika, angalia Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana. Hata wachungaji wananyenyekea, angalia Bwana. Hata mitume wananyenyekea, angalia Bwana. Hata wamama wamekusanyika, angalia Bwana. Hata mishonari wananyenyekea, angalia Baba. Hata watoto wako mbele zako, angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Bwana. Angalia Baba. Yesu, angalia Bwana. Inua mikono zako mbele za Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, daktari wetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni Njia unitakase, unisamehe makosa yangu, maana leo hii Bwana ametengeneza nyoka ya shaba. Yeyote atakayeangalia nyoka ya shaba ni Yesu Kristo. Unapomtazama utapata kukombolewa, unapomtazama utapata kuinuliwa, unapomtazama utasamehewa. Ambia Bwana nitakase, ambia Bwana jioni ndani ya moyo wako, jioni ndani ya moyo wako, jioni ndani ya moyo wako.
Yako Baba, nitakase
Je, ni wapi ulipoangukia?
kwa damu yako Baba, nitakase Baba, nitakase kwa damu kia Baba,
Ni wapi ambapo umeangukia? Ni wapi ambao umemkosea Mwenyezi Mungu? Ni wapi ambao umemdharau Mwenyezi Mungu?
tena
Ni wapi ambao umekosoa neno la Mwenyezi Mungu? Ambia Baba, niko mbele zako siku ya leo. Baba, yeye anaweza. Yeye ni Mungu mwenye msamaha. Yeye ni Mungu mwenye rehema. Anaweza, anastahili. Ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema. Baba, ni wa neema, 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 ni wa neema. Baba, ni wa neema. Pana neema, pana neema, pana neema. Baba, pana neema, pana neema, pana neema, pana neema, pana neema. Baba, pana neema, pana neema, pana neema, pana neema, pana neema. Hapa pana neema, pana neema, pana neema, pana neema, pana neema, pana neema. Hapa pana neema. Pana neema, pana neema. Hapa pana neema, pana neema, pana neema, pana neema, pana neema. Pana neema, pana neema, pana neema, pana neema, pana neema. Hapa pana neema. Inua mikono zako, inua mikono zako mbele za Bwana. Mungu ni mwema naye ni mwaminifu, atatuokoa, atatukomboa. Wacha tuamini tu tunapoomba. Amini ndani mwako umesamehewa. Tunapoomba, amini ndani mwako umesamehewa, umewekwa huru. Oh. Oh. Amini ndani mwako Mungu amewachilia msamaha. Ni mengi tuliyofanya isiyompendeza, lakini leo wacha tusamehe. Tusamehe Baba, tusamehe Jehova kwa makosa yote ambayo tulifanya, kwa ujana, kwa ndoa, kwa marafiki, kwa majirani, kwa jamii. Baba tusamehe. Baba, katika jina lako nasema ni asante. Imegharimu mkono wako Mfalme Bwana siku ya leo jioni hii. Leo ikiwa Mfalme Bwana siku ya tatu katika mfungo huu, naomba Mwenyezi Mungu uachilie baraka ndani ya watu wako. Katika nyumba zao uachilie msamaha, katika ndoa zao uachilie msamaha, kwenye kazi zao uachilie msamaha, kwa maisha yao uachilie msamaha, kwa kutembea kwao uachilie msamaha. Mungu wa majeshi, jioni ya leo nenea kila mmoja Bwana, weka kila mmoja huru Jehova, fungua kila mmoja Bwana, tuokoe na dhambi Jehova, tutoe kwenye dhambi Bwana, tutoe katika maagano, tutoe katika maagano, tutoe katika hasira, tutoe katika uzinifu, tutoe katika usharati, tutoe katika uchawi, tutoe katika uganga, tutoe katika mizimu. Bwana tuweke huru, fungua Watu wako Baba, fungua watu wako Jehova, fungua vijana Bwana, fungua wababa Jehova, fungua wazee Bwana, waweke huru Jehova, waweke huru Bwana, waweke huru Jehova, waweke huru Bwana, fungua huyo Jehova, fungua huyo Jehova, fungua huyo Jehova, fungua huyo Jehova, fungua yeye Baba, fungua yeye Baba, fungua maisha yake, fungua afya yake, fungua maisha yake, fungua ndoa yake, fungua uimbaji wake, fungua kunena kwake Baba, fungua, maana unaweza. Ninakataa kila roho ambayo itakuja mfalme na kinyume na maisha yao. Ninakataa kila mamlaka kuzimu ambayo itakuja kinyume na maisha yao. Maroho za magonjwa mfalme wa wafalme, maroho Jehova za uzinifu tena, maroho za usharati tena Bwana, tamaa za macho, tamaa za mwili, ninakataa kwa jina la Yesu, nakemea kwa jina la Yesu, ikapate kushindwa. Roho za kataliwa, Yesu ondoa. Roho za ufukara, Yesu ondoa. Roho za umasikini, Yesu ondoa. Roho za kutoendelea, Yesu ondoa. Roho za ukosefu wa kazi, Yesu ondoa. Roho za ukatili katika maisha yetu, Yesu ondoa. Roho za laana zinazozunguka usiku na mchana juu ya watu wako, roho za ndoto chafu, ndoto za uzinifu, watu wanafanya pendo na watu waliokufa. Siku ya leo Jehova, hizo roho ndoa, hizo roho ndoa, hizo roho ng'oa, hizo roho Yesu ng'oa, hizo roho Yesu ng'oa. Watu wanatembea makaburini, watu wanakula viapo katika usingizi, watu wanatembea mfalme na watu waliokufa. Baba ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Weka watu wako huru. Asante kwa jioni ya leo, asante kwa baraka zako, asante kwa yote ambayo umetutendea. Tunapoenda majumbani mwetu, ewe Bwana Mungu wa majeshi, wacha Roho wako Mtakatifu akatuelekeze, tuombeane wenyewe kwa wenyewe, wachilie kibali cha Roho Mtakatifu ndani mwetu, wachilie neema yako ikatuongoze Bwana. Funika kila mmoja mfalme Bwana kwa damu yako, funika kila mmoja mfalme, na chovya kila mmoja nafsi ambayo iko mahali hapa kwa damu yako. Mungu wa majeshi, watetee, wainue, wapiganie. Mungu wa majeshi, simama na kila mmoja, simama na ndoa ya kila mmoja, simama na ndoa ya kila mmoja, simama na kazi ya kila mmoja, simama na familia zetu, simama na watoto wetu, simama na biashara zetu, simama mfalme na wapendwa wetu, nami nitasema ni asante kwa ajili ya baraka juu ya watoto wako. Nainua mikono zangu mfalme, baraka zizuke juu ya watoto wako, waneemeshe na kuwabariki usiku na mchana, wape mfalme ndoto zenye furaha za manufaa katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, nami natakuomba. Amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri sana, piga makofi mazuri sana, sema amen. Shout amen. Mungu awabariki sana na watende mema. Tukutane kesho. Wale ambao mko kwa mahali hapo mapema, tulikuwa tumetoa sadaka. Kama kuna sadaka unaweza tuma pale amulete. Na pia kesho nimesema kwamba tutakula tu asubuhi na saa 7. The Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Salamia mwenzako mwambie have a good night.